Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment. Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Karibuni.
Hongera kwa kuchukua fomu na kwa kurudisha.
Asante.
Labda tangia ulivyochukua fomu mpaka sasa hivi unarudisha, mapokezi gani ambayo umeyapokea kutoka kwa wananchi lakini pamoja na watu ambao wanakuzunguka?
Kwanza ni washukuru sana wanahabari wenzangu. Tumefanya kazi vizuri sana kuanzia siku ya kwanza wakati nimetangaza nia, lakini pia nilipokuja kuchukua fomu mmenisaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kufikisha taarifa kwa wananchi. Nawashukuru sana. Kama ambavyo nilizungumza mara ya kwanza, mimi ni muumini mkubwa wa taratibu na uchaguzi wa shirikisho la soka nchini Tanzania unaendeshwa kwa kufuata taratibu na kanuni zake. Na hizi kanuni si kanuni ambazo amezitengeneza mtu, ni kanuni ambazo zinatengenezwa na chombo maalum kupitia mkutano mkuu. Kama ambavyo mnafahamu, sheria za nchi yetu zinatengenezwa pia na chombo maalum ambacho ni Bunge. Kwa hiyo sisi kama wadau wa mchezo wa mpira wa miguu tunajua pia kwamba taratibu za mpira wetu, kanuni zinatengenezwa kupitia mkutano mkuu. Kwa hiyo fomu ya uchaguzi ilikuwa na vitu vingi ambavyo inahitaji, na kwa sehemu kubwa sana nimeweza kutimiza matakwa ya kanuni ambazo zipo zina govern uchaguzi huu ambao unakwenda kufanyika. Kwa mfano, kwa nafasi ya urais ambayo nimeomba, mgombea anapaswa kuwa na elimu ya kuanzia chuo kikuu kwa maana ya shahada ya kwanza ya chuo kikuu ambacho kinatambulika na kuendelea. Mimi na shahada ya kwanza ya chuo kikuu ambacho kinatambulika hapa nchini, lakini pia ni mwanafunzi wa shahada ya pili, nafanya masters degree University of Dar es Salaam, bado haijamalizika lakini iko kwenye hatua nzuri, Mungu akibariki na pia itakwenda kuisha. Hilo lilikuwa ni takwa la kwanza la kikanuni ambalo nimelitimiza. Takwa la pili ilikuwa ni ada, kulikuwa kuna fee. Nafasi ya urais unapaswa kulipa shilingi 500,000. Nimetekeleza pia hilo, nimelipa na leo hii nimekuja kukabidhisha paying slip. Kulikuwa kuna fomu ambayo ina vipengele vingi sana mle ndani ambavyo unapaswa kuvikamilisha vyote. I'm sure nimevijaza kwa ustadi wa hali ya juu sana. Nimekutana na changamoto moja tu ya kupata endorsement, kwa sababu endorsement nayo pia ni hitaji la kikanuni kwamba kila mgombea lazima apate endorsement kuanzia 5 na kuendelea. Nimefanya mawasiliano na wahusika kadri nilivyoweza, lakini sikupata endorsement hata moja. Lakini haikunizuia mimi kuendelea na safari yangu, kwa sababu kama taratibu tumeziweka sisi, taratibu pia tunaweza tukaziondoa sisi, lakini kupitia chombo maalum ambacho kinatumika kutengeneza kanuni za kwetu. Chombo hicho hicho pia huwa kinatumika kuweza kufanya amendment ya baadhi ya kanuni kama wakijiridhisha kwamba zimekuwa na changamoto. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nime experience.
Okay, sawa Oscar, tunafahamu kwamba umeeleza kuhusiana na kanuni ya endorsement. Wakati wewe unakwenda kuchukua fomu, ukujua kwamba kuna hiyo kanuni ama umekutana nayo tuna mwisho wa siku kala za uso kama ulivyosema?
Wala sijala za uso tuweke hili jambo vizuri. Sawa? Hakuna mtu ambaye amekula za uso. Kanuni nilikuwa naifahamu kwa sababu hii kanuni haijatengenezwa na mtu leo. Ni kanuni ambayo ilipita kwenye mkutano mkuu ambao ulikwenda kupitisha hizi kanuni. Kwa hiyo nilikuwa naifahamu. Lakini kuifahamu kanuni haikunyimi wewe nafasi Ya kwenda kugombea, kwa sababu uzuri wa ile kanuni iko wazi kwamba hata ingetokea Oscar Oscar angeweza kupata endorsement zote na watu wengine wote wakakosa, kwa sababu kanuni haijafunga kitu chochote. Kwa hiyo kanuni ipo, kama ambavyo watu wengine wamegombea ndivyo ambavyo Oscar Oscar pia amekwenda kugombea. Kwa hiyo kanuni naifahamu na nitaka nitoe tu hiyo dhana kwamba kuna mtu amekula za uso. Hapana, hakuna mtu yoyote yule ambaye amekula za uso. Nimefuata taratibu zote ambazo nilipaswa kufuata kama mgombea na nimekamilisha. Nadhani chombo pekee ambacho kina mamlaka ya ama kumfanya mgombea qualify au mgombea disqualify ni kamati ya uchaguzi ambayo imewekwa, kwa sababu na yenyewe inaenda kufanya kazi kwa misingi ya kanuni ambazo kimsingi ni wote tulizipitisha, kwa sababu wawakilishi wetu ambao wanakwenda kwenye mkutano mkuu ndio waliozipitisha hizo kanuni.
Okay, sawa. Oscar Oscar, umesema kwamba wakati unakwenda kuchukua fomu ulikuwa unafahamu kanuni ya endorsement, si ndio? Kwa maana hiyo ulikuwa umejipanga kabla ya kwamba nakwenda kuchukua fomu, lakini swala la endorsement pia nalifahamu na mikakati ya kuhakikisha nakwenda kupata endorsement iko hivi. Labda ulijipanga ama ulijipanga kupata endorsement kabla ya kwenda kuchukua fomu?
Ngoja nikusaidie nikuwekee vizuri. Sawa? Ngoja mimi nikusaidie nikuwekee swali lako lio limekaa sawa sawa. Sawa ndugu yangu. Kwa mujibu wa taratibu unatakiwa kwenda kuchukua endorsement, kwenda kuomba endorsement, kuwa endorsed baada ya kuchukua fomu. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote alikwenda kutafuta endorsement na akapata kabla ya kuchukua fomu, maana yake ni kinyume cha taratibu. So ukiniambia kwamba mimi nilikuwa nimejipangaje, nimeandaa watu niende nikapata endorsement, kwangu mimi ingekuwa disqualification number 1, kwa sababu unawezaje kwenda kuomba endorsement wakati hata fomu haujachukua? Ndio maana wakati nachukua fomu hapa niliwaambia mimi ni muumini mkubwa sana wa taratibu. Taratibu ya kwanza ilikuwa inanitaka nitangaze nia, na njia ya kutangaza nia ni kwenda kuchukua fomu ambayo nilifanya. Ukichukua fomu unaijaza na kutimiza hayo matakwa mengine ambayo yanakutaka kama mgombea uweze kuyatimiza, ambayo pia nimeifanya. So mimi kuja kukosa endorsement to me sioni hata kama ni tatizo. Yaani mimi as long as nimetimiza mahitaji ya msingi ambayo nimemanage kuweza kuyatimiza, I have no problem. Na hicho ndo nilichokifanya.
Sawa, kuna mgombea mmoja wa nafasi hiyo ya urais, Mutungi amesema kwamba muda wa kuchukua fomu na kurudisha fomu na kutafuta endorsement ni muda mchache sana, na ameshaiandikia pia kamati ya uchaguzi ya TFF kwamba wasogeze muda, lakini jana akajibiwa kwamba muda upo kikanuni.
Ndio. Ndio.
Labda pengine wewe sababu ya muda ni miongoni mwa sababu zilizopelekea kukosa endorsement kwa wakati.
Kwanza kuanzia siku ya kwanza ambayo nimetangaza nia ya kugombea urais, niliweka wazi kabisa kwamba mimi ni muumini mkubwa wa issues na sio personalities. Kwa hiyo siko hapa kumzungumzia mtu mwingine yoyote. Naweza kujizungumzia mwenyewe na naweza kuzungumzia issues. Kama kuna issue ambazo zinahusu mpira wa kwetu naweza kuzizungumzia. Lakini siko hapa kumzungumzia mtu kwa sababu time management nayo pia ni very personal. Inategemea, kuna mtu anaweza akachukua chopa akazunguka nchi nzima ndani ya masaa mawili akawa amepata endorsement. Kwa hiyo mimi nataka nizungumzie kesi yangu tu. Sitaki kuzungumzia mtu mwingine alikwama na akaandika barua, kwa sababu na yeye atakuwa na sababu zake za msingi. So please, mimi naweza kuongea mpaka asubuhi, lakini let's talk about me and the issues zinazohusu mpira wetu.
Ndugu waandishi, katika msafara wa kumsupport mgombea wetu hapa tumeambatana na msanii maarufu wa Singeli ambaye ana nyimbo yake moja maarufu, na tunafahamu kwamba waimba Singeli ni wadau pia wa mchezo wa mpira wa miguu. Tunasikia wakiwaimba kina Ajibu, anaimba kina Mkude. Kwa hiyo mnaweza mkamhoji pia naye akawaeleza labda ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka naye akajitokeza kwenye huu msafara wa kumuunga mkono ndugu yetu katika kugombea, na mnaweza mkafahamu pia kama naye ni mdau wa soka au amekuja tu hapa. Maswali mengine tungeomba aelekezwe kwake pia.
Hata tuanzie hapo hapo kwanza. Wewe ni mfuatiliaji au muumini mkubwa wa soka?
Kabla sijajibu naomba nianze kujitambulisha kidogo. Acha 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 acha. Talent Kinata MC. Acha. Asante sana kwa swali. Mi Ni mdau wa mpira ingawa sio vile, lakini kikubwa kwa hapa kumsupport brother, unajua msanii wa Singeli, lakini pia michezo. Kwa michezo there is no more difference between michezo na mziki wa Singeli, unajua. Kwa niko hapa kutoa support kubwa kwa brother Oscar Oscar.
Sasa Maziku kamlete hapo.
Yeah.
Mzee wa Do Let Me Go.
Don't let me go.
Okay, umesema kwamba umekuja kumsupport Oscar Oscar. Ni kwa nini Oscar Oscar?
Yeah, kwa sababu unajua ile part of my business, unajua sio ndio kila mtu ningekuja kumpa support, unajua. Kwa sababu gani Oscar Oscar? Kwa sababu there are neighbor things between me and Oscar Oscar.
Okay, sawa. Haya wazee, mna lingine?
Nashukuru.
Oscar, tumalizie. Unahisi special gani ambao umepata kutoka katika ofisini kwako? Kwa sababu ukiangalia tangia umekuja kuchukua fomu siku ya kwanza mpaka leo hii unaonekana kuna muunganiko mkubwa sana kati yako na ofisi. Labda kuna special gani ambao alikuandalia?
Sidhani kama kuna, sitaki kutumia neno special kwa maana ya speciality ambayo imefanyika, lakini nataka nizungumze tu kwa ujumla. Tukiwa tunasema kwamba Waswahili hatuna jambo dogo, huwa hatuna jambo dogo kweli, na sisi ndio EFM na sisi ndio TVE.
Yes.
Na kuna uwezekano mkubwa Oscar Oscar nikawa mtu wa kwanza kuwahi kupata dereva ambaye ni managing director. Leo nimekuja na Majay amekuja kunisindikiza, lakini pia Majay amekuwa dereva wangu wa kunitoa ofisini ambako nimetoka kwa sababu nilikuwa niko kazini mpaka kufika hapa TFF. Kwa hiyo inatia moyo na inaweza pia ikawa somo kwa mabosi wengine, kwa sababu wanatumia tu neno boss kwamba bosi yuko juu na mfanyakazi yuko chini, lakini leo you can imagine aliyoko chini amekuwa juu na wa juu amekuwa chini. Kwa hiyo ni fundisho, mabosi wengine wakidhani inafaa kuwatia moyo vijana wao wanaweza wakaichukua, lakini pia haijaishia hapo. Mimi natoka kwenye kipindi cha Sports HQ, kipindi cha michezo, kipindi bora kwenye nchi yetu. Nimekuja pia na wafanyakazi wenzangu, watangazaji wenzangu. Kwanza siku ya kwanza nimekuja kuchukua fomu. Nawashukuru sana Tunu Hassan Shenkome, Sudi Mkumba, Francis Muhando, Jeff Lea, wamekuwa sehemu ya hii safari na sehemu kubwa. Kuna watu wengine ambao hawajaonekana hapa kunisindikiza kupokea fomu na kuja kuirejesha, lakini wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa. Kwa hiyo sisi tunaishi kama familia, chochote kile kinachotokea kama familia tunaungana pamoja na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Kwa hiyo namshukuru sana kipekee kabisa Managing Director wa kwetu wa EFM Ine Majizo, namshukuru sana na nataka niamini tunaweza tukashuhudia sio tu kwenye chaguzi, kwenye vitu mbalimbali ambavyo vitaenda kuwakumba waajiriwa na hasa wale wadogo. Nategemea kuwaona mabosi wao wakiwaunga mkono kama ambavyo bosi wa kwetu sisi amekuwa akituunga mkono vijana wake. Asante.
Naam, mwandishi, tunaye mkurugenzi hapa.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.